Kufuatia tangazo la Rais William Ruto mnamo Jumatatu wakati wa maadhimisho 59 ya sikukuu ya Jamhuri katika uwanja wa Nyayo Nairobi, ya kwamba Kenya inalenga kuandaa kipute cha kombe la bara Afrika mwaka 2027 kwa ushirikiano na mataifa ya Afrika Mashariki, wadau wa mchezo huo katika ukanda huu wa Afrika Mashariki wameunga mkono ruwaza hiyo na kusema itachangia pakubwa katika kukuza uchumi.
Arrangements are at an first stage to launch a bottom-up football tournament to be contested by under 19 teams from all 47 counties. We will work with our county governors for each county to build a team right from the ward level. This is the first step in our Football Vision 2030, where we will target our Harambee Stars play at the 2030 World Cup and Kenya to host the 2027 Africa Cup of Nations. Together, let us build Kenyan football from the grassroots of our villages to the grand stage of the World Cup. I suggest to the ministry that the finals of these inter-county teams should be held on Jamhuri Day every year so that we can celebrate the teams from across Kenya.
Ni matamshi hayo ya William Ruto kuhusiana na uandalizi wa kipute hicho mwaka 2027 pamoja na kuanzisha ligi ya chipukizi wenye chini ya umri wa miaka 19 kote nchini kama sehemu ya kuafikia ajenda mwaka 2030 ya Harambee Stars kufuzu kwa kipute cha kombe la dunia. Katibu mkuu wa shirikisho la mpira wa mguu kanda Afrika Mashariki na Kati maarufu CECAFA Auka Gecheo amechangamkia wazo hilo akisema hakuna kizuizi chochote kwa jamii hii ya Afrika Mashariki katika kuliafiki wazo hilo endapo fursa hiyo itajitokeza.
Sijui kwako Bwana Auka, unadhani unachukuliaje ama unazungumziaje ruwaza hii ya Mheshimiwa Rais?
Ni tamko ambalo ni nzuri sana kwa michezo nchini Kenya na mipira. Ni jambo la kufurahisha sana kumwona rais wa nchi akiwa na nia ya kuendeleza michezo na hasa mchezo wa miguu nchini. Na hilo ni jambo ambalo tunalikaribisha sana kama watu wote ambao wanaohusika na mchezo wa miguu na michezo mbalimbali nchini, na tunatumai ya kuwa hiyo interest ya rais na serikali yake itakuwa kwa michezo yote, na tutaendelea kuona serikali ikiendelea kujidhibiti kuhakikisha ya kwamba tunafanya vema na tunaimarika na michezo yetu inapatiwa sisitizo ambalo inafaa kuwa ikipewa katika michezo yetu yote.
Ndio.
Jambo la kuhost michezo ya AFCON mwaka 2027, ukikumbuka hapo awali ni idea ambayo East African Community, marais wa mpira katika nchi za East Africa na specifically CECAFA walikuwa wamekaa chini na wakasema wangependa kuona michezo hiyo ikija hapa na ikiwa hosted by several of the countries za eneo hili, na Kenya iliondoka tu katika meza ya hayo matayarisho na hayo majadiliano pale walipopata FIFA ban, lakini hapo awali pia FKF walikuwa pia wameweka mkono wao juu na wakasema pia wangependelea kuwa part and parcel ya kuandaa michezo hiyo. Kwa hivyo vile ban imeondoka sasa na vile Kenya imerudi katika familia ya FIFA na rais pia ameonyesha umahiri wake na kutaka kwake kwa Kenya kuandaa michezo hii, ni again another very welcome opportunity, na tungependa sana kuona kama tunaweza enda mbele kufanya hivyo na kuandaa michezo hii na vile vile ya kuendelea mbele kushiriki katika michezo ya Continental na ya FIFA. Na hopefully pia itatuwezesha to compete katika FIFA level na kuona kama tunaweza fika katika mashindano ya kombe la dunia.
Bwana Auka, wewe ni kinara kwenye shirikisho la CECAFA Afrika Mashariki na Kati na umetathmini ubora wa viwanja vya mataifa Afrika Mashariki. Labda kwa sasa unadhani ya kwamba kuna ule utayari wa kuandaa hilo taji endapo nafasi itajitokeza, ama kuna haja ya kuboresha viwanja?
Sidhani kuna nchi yoyote ambayo wanaweza sema wako tayari kuandaa mashindano ya hali kama hii AFCON ama mashindano ya kombe la dunia. Nchi zote ambazo zinateuliwa ama zinaweka mkono wao juu kuandaa mashindano kama haya, lazima kuna kazi ambayo wataifanya. Inategemea tu, kuna wengine ambao watafanya kazi nyingi, kuna wengine ambao kazi ambayo wataifanya sio nyingi sana kuweza kuandaa mashindano haya. Ukiangalia katika region yetu ya CECAFA, nchi ambazo zina vifaa na si viwanja peke yake, Kuna infrastructure mbalimbali kama vile mabarabara, mahoteli, security.
Ndio.
Kuna infrastructure ambazo zinahitajika zaidi ya viwanja peke yake. Na ukiangalia katika region ya CECAFA, Tanzania nadhani wako sawa kabisa.
Ndio.
Wana viwanja ambavyo vimepitishwa na CAF kuandaa mashindano ya hali ya juu, yale tunayoita kategoria ya CAF. Ukiangalia pia Sudan, wana viwanja kadhaa ambavyo vinaweza andaa mashindano hayo. Alafu Uganda pia wana kiwanja kimoja ambacho wamekuwa wakitumia, na Kenya ina viwanja viwili hapa Nairobi ambavyo vinakubalika kutumika katika mashindano ya hali ya juu ya CAF. Kwa hivyo ukiangalia kwa upande wa viwanja, hata hivyo ambavyo viko tayari, Nyayo Stadium na Kasarani, vitahitaji kazi ndogo ndogo hivi kuviboresha kidogo viweze kuwa katika standard ya juu. Lakini najua naona ya kuwa tuna viwanja vingine nchini Mombasa, Kisumu, pengine Machakos na Kakamega ambavyo vinaweza kuwa brought up to speed. Kazi sio nyingi sana ambayo inahitajika kufanyika hapo, viwe viko tayari kuandaa michezo kama hii.
Okay.
Lakini kumbuka ya kwamba vile nilivyosema ni zaidi ya viwanja. Unajua kuna mahoteli, kuna barabara ambazo zinahitajika, kuna security, kuna infrastructure nyingi ambayo inahitajika. Na nadhani Kenya we are there or there about, wazungu wanavyosema. Na nadhani jambo ambalo tumekuwa tukihitaji sana ni jambo ambalo tunaita goodwill ya government na goodwill ya stakeholders kuhakikisha kwamba nchi hii inaweza andaa mashindano kama hayo. Na ni matumaini yetu kuwa serikali ya Mheshimiwa Rais na waziri wake wa michezo wako na umahiri huo na wangependa sana kuona tukiandaa mashindano ya hali ya juu, na kwa hivyo hiyo goodwill ya serikali itakuwepo kutuwezesha kutayarisha viwanja vyetu na kutayarisha nchi yetu na miji yetu kuandaa michezo ya CAF.
Okay, labda mwisho kabisa tukimalizia, endapo nafasi hiyo itakuwa inaangukia mataifa ya Afrika Mashariki, Kenya na mataifa mengine. Sasa swali la mwisho nilikuwa nakuuliza ni challenge ya usafiri.
Mm-hmm.
Labda ugusie tu hilo swala, endapo hiyo nafasi itapatiwa East Africa, Kenya ikiwa mwandalizi mkuu, unadhani ya kwamba maanake kuna utofauti wa umbali wa kijiografia kutoka Kenya kwenda Uganda, tuseme mechi za Pool A zichezwe Tanzania, tukitilia maanani kwamba pia usafiri wa anga upo, lakini una gharama zake. Gusia hilo tukimalizia.
Sidhani kuna shida yoyote ikifika kwa usafiri. I mean, dunia nzima michezo ya aina hii, michezo ya level kama hii, ni usafiri wa anga ambao unatumika. Tumeona kama World Cup ambayo itakuja mwaka wa 2026, nchi tatu za Amerika, Canada na Mexico. Na hata ukiangalia Amerika yenyewe ni nchi kubwa sana kwa kusafiri tu mle ndani. Ukiangalia East Africa, kwa muda mrefu sana Nairobi imekuwa hub, imekuwa central hub ya usafiri Afrika. Na sasa vile vile nchi kama Ethiopia iko pia hiyo imekuwa hub na kuna flights direct nyingi sana kutoka hizi nchi, kutoka Kenya kwenda Uganda, kutoka Kenya kwenda Tanzania. Kwa hivyo sioni ugumu wowote ikiwa kwenye tukija kwa issue ya transport, na pia sioni ugumu wowote kwa fans kusafiri, kwa vile tuna East African Community ambayo inakubalia members wote wa East Africa kutembea kwenda nchi hizi bila matatizo yoyote. Na unaweza jua ya kwamba katika michezo ya hali kama hii FIFA na CAF level, kuna government commitments ambao hupatianwa during the tournament, na moja ya hizo commitment itakuwa ni commitment ya kufanya transport katika nchi hizi iwe rahisi kidogo na iwe smooth. Kwa hivyo sioni ugumu wowote katika hali ya transport kwa mashindano hayo.
Selemani Makanya ni meneja wa miamba wa soka la kike nchini Tanzania, Simba Queens, anayesema wazo hilo ni zuri mno, lakini linahitaji uboresho wa viwanja kwani mashindano hayo ni ya haiba kubwa.
Nadhani pendekezo kama hilo kwa mpira inakuwa ni fursa kwa mpira. Kwanza itakuwa ni jambo kubwa kwa nchi zetu za Afrika Mashariki na Kati kwanza kuonekana, kwa sababu unapoandaa mashindano kama haya kwa Afrika, tafsiri yake ni kwamba haiwezi kuwa Afrika dunia nzima. Kuna watu watataka kuja kuangalia, kuna watu watamlika Afrika, lakini kuna watu inawezekana kwa kipindi hicho akiwa kwenye mapumziko wanaweza wakatamani waje Afrika, itakuwa ni sehemu yao ya kuja kufanya na utalii wa ndani. Kwa hiyo kwanza mashindano kuwa nchini tu au kuwa kwa upande wa Afrika, kwetu sisi kama Afrika tutapata vivutio vingi ambavyo watu wengi, watalii, wageni ambao watakuja kulala, kuna watu ambao watakuja kutembelea mbuga zetu za Kitalii, mfano kama majirani zetu Kenya mna mbuga, Tanzania tuna mbuga. Kwa hiyo sisi itakuwa ni jambo jema, ukiachana na swala la kimpira, lakini hata kama swala la kitaifa itakuwa ni jambo zuri.
Naam. Ubora wa viwanja uliopo sasa hivi, kuna kitu ambacho kinafaa kufanywa kwa maboresho ya viwanja?
Nadhani kwanza ukichukulia level yale mashindano ni level kubwa. Kwa hiyo kama ni level kubwa, hata na viwanja lazima viwe na standard ambayo inaendana na level ya mashindano. Kwa hiyo siwezi kusema moja kwa moja kwamba viwanja vitakuwa vinakidhi, lazima kuna marekebisho ambayo viwanja vitakuwa vifanyiwe marekebisho, kwa sababu mashindano kama yale yanapofanyika pale, inawezekana hata timu nyingine inaweza ikaamua ikaweka kambi labda Tanzania, kuna timu ikaweka kambi labda tuseme nchi jirani Uganda, ambapo labda inaweza ikawa labda siku ya mechi wanasafiri, kwa sababu ukichukulia Kenya viwanja ambavyo vinaweza vikakidhi kwa yale mashindano ni viwanja viwili. Kwa hata hivyo viwili lazima kuna maboresho ambayo watahitaji wafanye. Kwa hiyo moja kwa moja hatuwezi kusema, kwa sababu hata ndio maana umeona kwamba target ni 2027. Kwa 2027 leo tunaongelea ni tunaelekea 2023. Kwa hiyo bado tuna miaka minne. Kwa hiyo miaka minne inawezekana ndani ya miaka minne kuna uwanja mwingine unaweza ukajengwa, ndani ya miaka minne utakuwa umekamilika kwa ajili ya mashindano, lakini hivyo vilivyo bado vitakuwa na marekebisho madogo madogo ambayo yatahitaji yarekebishwe ili viwe kwenye level ya hayo mashindano.
Changamoto ya usafiri vile vile imewekewa uzito katika kufanikisha uandazi huo, ikitiliwa maanani umbali wa kijiografia wa mataifa ya Afrika Mashariki, anavyoeleza Potin Pello, afisa mkuu wa Tigers Sports Academy yenye makao yake Arusha, Tanzania.
Naweza kusema ni jambo zuri kwa maana ya kwamba tunaendelea kuweka uhalisia wa AFCON ukabaki kiafrika zaidi, lakini ki-East Africa zaidi. Swala ambalo naliona linaweza likawa changamoto ni logistics, means of transportations kwa jiografia ya hizi nchi tatu. Hii ni means gani ambayo ni sahihi zaidi? Labda ingekuwa SGR inayo connect hizo nchi zote iko sawa, iko timamu, ama sivyo basi watazungumzia kuhusu usafiri wa anga, lakini bado changamoto. Kwa mfano kwa Tanzania viwanja viko scattered. Utazungumza kucheza Dar es Salaam uwanja wa Benjamin Mkapa, utazungumza kucheza Azam Complex, that's within Dar es Salaam, ila ukitokea kiwanja kingine kinachochaguliwa kiko Mwanza, you speak of more than 1000 kilometer.
Kirumba. Hiyo ni CCM Kirumba.
Tokea ya CCM Kirumba ama Nyamagana na viwanja viwili vizuri, lakini pia kuna uwanja mwingine uko Karatu mzuri sana ulifanyika CECAFA ya the last 2 years I think. Kijiografia kutoka Dar es Salaam na kwenyewe unazungumza kilomita 700 plus. So ukiangalia hivyo ndio viwanja vitatu vizuri vya haraka ama vinne kwa Tanzania.
Ndio.
Jiografia ya Kenya ukizungumzia wewe, lakini mimi nimesoma Kampala. Jiografia ya Uganda sio mbaya sana. Swala linakuja unajikuta let's say first leg unacheza Kampala, alafu second leg unapakiwa Tanzania. Maana yake utatumia flight, lakini bado safari za ndani huku utakuwa umejipanga vipi? Utakuwa kuna mabasi, alafu kuna huo uchovu, lakini kama yote yatakuwa covered, ni jambo jema kwa maana ya kuendelea kuamsha mwamko na ari kwa chipukizi wengine, lakini kuzipa heshima mataifa, lakini kuendelea kuongeza mileage na coverage.
Utayari labda na ubora wa viwanja kwa sasa hivi unaweza fanikisha mpango huu?
Kama Tanzania tunaweza kusema tuna uhakika wa viwanja vinne bora ama minimumly vitatu, lakini vinne bora vipo. Sasa ukiwa una timu let's say 16 ama ni 12, hizi zikaanzia Uganda zikacheza 4, hapa zikacheza 4, Kenya zikacheza 4. Baada ya hapo watakubaliana fainali au nusu fainali ama robo iwe wapi. Ubora upo na utayari upo, lakini kingine ndio hicho kwamba tutaendelea kuleta ari na chachu kwa viongozi wa mataifa husika na watu wanaohusika na masuala ya mpira kuendelea kuviboresha zaidi, kwa sababu ninachokiamini mimi, Mheshimiwa Rais wa Tanzania wakati anaingia madarakani alisema viwanja vyote vya Tanzania vitawekwa nyasi bandia. Ni swala la muda, maanake ikitokea taarifa hiyo ikawa mapema, maana yake tayari pengine zoezi hilo linaweza likafanyika. Lakini kwa sisi Tanzania tuna ahueni nyingi tu zimefanyika kwenye masuala ya michezo. Vifaa vingi vinavyohusiana na michezo vimeondolewa kodi na kupunguzwa, hata nyasi bandia zimepunguzwa. Kwa hiyo nafikiri tutaendelea kumkumbusha Mheshimiwa Rais kauli yake ile na kuona ni kwa jinsi gani yale aliyokuwa ameyaweka kama maazimio ama ahadi yanakwenda kutimia. Kwa hiyo itaongeza na kusababisha na wengine waendelee kuona ukiwa na uwanja mzuri popote ni biashara, ni fursa.
Na makuzi ya uchumi labda.
Ya, kimsingi kwenye swala la uchumi itakuza kwa sababu movement zitakuwepo, watu watapata ajira, watu watapika, watu Lazima hotelini, exchange zitakuwepo za pesa na kadhalika, lakini exposure pia kwa maana ya kuwa na watu wenye mwingiliano, tunaongeza undugu, lakini kuna mtu kila mmoja atajifunza kitu kutoka kwa mwenzake.
Bagala Pisa Diana ni mwanahabari nchini Uganda aliyetoa mfano wa taifa lake ya kwamba viwanja viko katika hali duni na hadhani wako tayari katika kukumbatia wazo hilo.
AFCON 2027, that is 5 years from now. I think Kenya can use that time, first of all, to clean their house, because politically their federation is not doing well. Reason, even the girls who had a chance to play Uganda in the last round, they didn't show up, something which I think put their game and the entire federation and football in the country about so many steps behind. But in terms of infrastructure, I'm not certain Kenya has it to prepare or to host the AFCON. Actually, the only East African country which can host the AFCON, I think, is Rwanda. The one which can come next to that, because at least they have hosted the CHAN tournament, and you think they have a positive gesture towards infrastructure, and their government is so really into it. For Kenya, I'm not certain. I don't think they can make it, but there's still time if they can use that time, because if you look at five years, you can really build about 3 stadia and then improve on the ones which are around, starting with the national stadium. Then you can be good to go. Uganda, I don't think we're up there because Namboole is under renovation right now, and then the other stadium which comes close to FIFA standards is St. Mary's Kitende, and then Nakivubo. I don't know if Nakivubo will be passed by FIFA because of the environment around it. Yet to know about that. But Uganda, I don't think, with due honesty, I don't think we are ready to host the AFCON.
Geoffrey Mwamburi, Nairobi.